Bana, ni Kapaka TV tena, tuko kwa ajili ya kukujuza yale ambayo yanaendelea hapa Chamazi kwa Mkongo, na hapa niko baadhi ya mashabiki wenye roho ngumu, mashabiki dukuduku, kila mtu ana neno la kusema dhidi ya kufikishia uongozi mashabiki kwa ujumla. Na hapa niko na Isa Iman, shabiki wa Young Africans, timu ya wananchi, uko hapa kwa ajili ya kuwakilisha njano na kijani, kupeperusha bendera hizo mbili. Kwanza mambo vipi?
Fresh bro.
Kama kawaida, Masandawana poa, wameweza kuwaondosha katika mashindano.
Ah, kama kawa. Ah, fresh mbona? Yaani kiufupi sisi tumetolewa. Ila ndugu zetu wametoka.
Yaani nyinyi mmetolewa ila ndugu zenu wametoka wenyewe kwa uwezo binafsi, wametoka.
Tumetolewa. Ndugu zetu wametoka. Ah, wametoka. Wametoka. Si mpira hamna bro.
Maana wanadai kwamba yani Mamelodi kama Mamelodi amekunyanyasa wewe kama mtoto wa form 1 kuingia. Yaani ni kama mtoto wa form 1 kuingia katika yani ndio umeingia sekondari, ni mtoto wa form 1 hapo Mamelodi watu wa form 4.
Kwanza brother sikia. Kwanza brother sikia. Hapa kabla tujacheza na Mamelodi, kuna watu walikuwa wanaongea kwamba tutakanyaga 6, tutakanyaga 7. Umeelewa? Tutakanyaga 6 7. Lakini mpira umeonekana. Wamecheza nyumbani, wamecheza nyumbani na wamecheza na ugenini.
Shika mic.
Lakini kilichotokea kwamba tumeshinda goli, lakini ndugu zetu michezo. Mwisho wa siku tumenyang'anya goli lenyewe, tumetolewa kimfumo.
Maana kabla hatujahama hapo, kuna baadhi ya mashabiki wanasema kwamba Engineer Hersi Said aliulizwa una kabla makundi robo finali haijapangwa, alisema natabiri kuwa, alitamka naiona finali kukutana Al Ahly ya Cairo ya Misri pamoja na Mamelodi Sundowns.
Robo finali, yeah. Yeah.
Ikaja ikapangiwa Yanga na Mamelodi Sundowns.
Yeah.
Wanasema kwamba aulizwe Engineer Hersi, alishasema kwamba anaiona Yanga na Mamelodi ndo Yanga Al Ahly pamoja na Mamelodi ndo kukutana nusu, ndo kukutana finali ya kombe hilo, kwamba upangaji wa matokeo, kama kuna upangaji wa matokeo basi engineer anahusika kwa sababu alisharopoka.
Yeah.
Kwa kwako unalizungumzia vipi?
Kwanza sisi kimfumo wetu, sisi tulikuwa tunataka tuingie tu kwanza. Tunataka tuingie. Kwa mambo mengine yaliyotokea haya. Hayo ni bahati kwamba tumeenda kwa sababu tumeonyesha uwezo wetu. Kwa sababu ni mara ya kwanza tunaingia na tumeonyesha kitu kikubwa. Sio, umenielewa ndugu yangu? Sio, umenielewa? Tumeonyesha kitu kikubwa na vile vile bado hujakata tamaa sisi. Na kuna kesho kutwa hapa kuna mechi nayo inafuata. Vile vile mimi na yetu bado hajasoma. Tunataka 5G.
Mnara wa 5G.
Tunataka 5G. Bado 5G, mimi simu yangu mpaka sasa hivi ndugu yangu 5G haina.
Sio 4G tena, 5G. Haina.
Haina eh.
Unataka isome sasa.
Inasoma.
Nasoma.
Yeah.
Wanakwambia kwamba wanataka kulipunguza gap wakufunge wewe, waweze kupunguza wewe, kuna gap la alama 3 tu waweze kukufunga hapo.
Alama tatu, alama tatu au unataka kuchukua kombe?
Wanataka kukufunga kwanza, wapunguze gap ndio waweze waendelee kuendelea kuwania ubingwa.
Wanifunge kwanza hapo nachukua nini? Wala kunifunga mimi wasahau na kuchukua kombe labda achukue makombe ya uji. Si umeelewa? Kuchukua kombe labda achukue makombe ya uji.
Wao wanasema kwamba mpaka hivi sasa hauna kombe lolote tangu msimu umeanza huu.
Kunifunga mimi wasahau.
Hauna kombe, wameanza wenyewe na wameanza na kombe la ufunguzi wamechukua, wameweza.
Sasa ndugu yangu mara tatu misimu mitatu tunachukua makombe. Kwa wenzetu kumeloa tukaamua tuwaachie tu kile kikombe kidogo nacho wajifadhili. Wajifariji.
Wanasema kwamba hawezi kukubali kufungwa mara mbili mtani wako Simba.
Hawezi
Hawawezi kukubali kufungwa mara mbili.
Kwani kafungwa hapa ndani na Al Ahly na kule kafungwa mara ngapi? Al Ahly hapa ndani kafungwa na kule ilipotoka kafungwa mara ngapi? Si mara mbili hiyo. Hawezi kukubali vipi tena?
Mara mbili. Hawezi kukubali kufungwa na wewe mara mbili.
Na Yanga mara mbili. Maneno sio nini? Sio mlima ndugu yangu. Tutakutana hapo kati.
Imebaki siku tu.
Mchai siku tu.
Njoo siku tu.
Mchai siku. Na siku hiyo itakuwa siku gani?
Angalia.
Itakuwa siku ya Mkude Day.
Mkude Day.
Mkude Day, yeah.
Mnaipa nungu nungu day.
Nungu Nungu Day.
Bwana mna makusudi nyie.
Sio makusudi bro, kazi tunayo. Kazi tunayo. Huko kuna yao, huko kuna yao, kuna vile mbaka.
Nungu nungu day.
Hatoki mtu babu.
Na wao wanachama huku, wana Shabalala, wana Kanuti katikati.
Nani? Nani? Baba, yani wao goli moja nguruwe mmoja. Sisi goli moja makombe.
Nyie goli moja makombe.
Na nachukua makombe.
Unachukua makombe.
Yeah.
Wewe kwako tukizungumzia mechi ya Masandawana, Mamelodi Sundowns, kwako wewe unaona yani ili stahili Yanga kuweza yani wewe kwako unaizungumza lile ni goli au sio goli?
Yeah. Yani
Watu wanasema kama lingekuwa goli lingewekwa kati. Lile sio goli, ndio maana halikuwekwa kati.
kwa sababu kwa uwezo wa Mamelodi au sio? Na timu ya Mamelodi kidogo kiAfrika ni timu kubwa. Sio, umenielewa ndugu yangu? Na vile vile Mamelodi ndio yani yule kwanza mwasisi wao wa klabu ile. Kwanza ni mwenyekiti wa klabu. Sio, umenielewa? Kwa kuna hujuma zote ndio katokea kimichezo. Lakini hatusemi Baza hujaliona lile goli?
Kwa Yanga imedhulumiwa.
Wewe nani kakwambia goli umeliona?
Eh? Ngoja unaona lile goli hapo. Kwanza kisheria ya mpira nakwambia mpira ukiingia robo tatu, ukiingia robo tatu golini hilo ni goli.
Goli mpira ungekuwa kati basi. Mpira ungekuwa kati. Sema tumetolewa.
Lakini wewe umeona kabisa umeingia.
Sema tumetolewa.
Eh.
Simba ule.
Kwa hiyo klabu ya Young Africans mpaka hivi sasa imeonekana kuwa bora ndani ya misimu hizi.
Eh.
Wewe unawaambia nini wana Lunyas wako nafasi ya 5 kwenye renki ya CAF mpaka hivi sasa? Wewe ndani ya misimu miwili umeweza kushusha timu nyingi mpaka kufika nafasi ya 12. Unamwambia nini mtani wako Simba Sport Club kwa nafasi alikuwepo mpaka hivi sasa?
Kikubwa najua ni mtizamo tu. Wakae nao waangalie tunakosea wapi, nao wajifunze kupitia sisi. Tumeelewa? Na sisi misimu minne tulikuwa tupo chini. Lakini tukakaa tukaangalia ndugu zetu wamekaa vipi hawa? Mbona kila msimu wanachukua nini? Na sisi tukajitafuta tumejipata. Na kujipata kwetu sasa hivi haturudi nyuma. Anasemaje? Yule mtu aliyekuwa nyuma ni rahisi sana kufika mbele, lakini mtu aliyekuwa mbele rahisi sana kurudi nyuma. Na sisi tumetoka nyuma, kwa kurudi nyuma tena inakuwa ngumu tu.
Kwa tukirudi kwenye masuala ya usajili, tukiangalia usajili uliopita wa Wekundu wa Msimbazi Simba ulionekana ndio kuwa usajili tishio kwa hapa Tanzania. Ulionekana ni usajili wenye kuimbwa sana, ila mashabiki wa Simba walalamika kwamba namna ambavyo wachezaji wamepambwa na viwango vyao uwanjani ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwa wewe labda Simba Sport Club wana kitu cha kujifunza kwenye masuala ya usajili kwa Yanga kwa hivi sasa?
Vipo vingi sana.
Wala hawezi kujifunza.
Vipo vingi sana. Kwa sababu mule kuna Fred Michael, kuna Jobe.
Sisi Simba ni Simba na Yanga ni Yanga.
Hao kwanza hawajulikani wametoka timu gani. Hawajulikani wametoka timu gani.
Baba Kalisal kwenye
Hakuna
Hamna, labda Chamazi kwa Mkongo kuna ground hapo labda ndo ametoka.
nasema hawawezi, wajifunze kwetu sisi Simba
Lakini sisi hatuwajui wale.
mwafahamu.
hao.
Hatuwajui sisi.
Na wewe GUEDE ametoka wapi?
Wajifunze kwetu Simba.
GUEDE.
Wao wajifunze kwetu sisi Simba.
Blaza, GUEDE takwimu zake zipo. Ukizifuatilia utazipata. Lakini mimi nimefuatilia takwimu za Simba.
Wajifunze kwetu Simba sisi.
Fred Michael, Jobe, sijui ametoka timu gani ndugu yangu.
Huo uongo.
Yaani walikuwa nyumbani tu sasa yani.
Eh?
Walikuwa nyumbani, hawakuwa na timu.
Walikuwa nyumbani.
Kwa sajili za Simba sasa wanaokota wachezaji ambao hawana mikataba na timu.
Sasa kiufupi Moni anatoa hela. Lakini ndugu zake wale waliokuwa nao ndio wananunua wachezaji wanaojua wao.
Una mshauri nini mtani wako Simba Sports Club? Yaani wabadilishe nini? Yaani mfumo upi waende nao kwa hivi sasa kwenye
Yaani kiufupi wasiwe na ubishi tu, wanakuja kumeza mioto hapa. Umeelewa ndugu yangu?
Ndio.
Kuna ndugu yetu mmoja juzi anataka kujinyonga. Na yupo hapa hapa. Alikaa hapa alikuwa anaongea. Huyo kamati ya Lumba, kamati ya nini?
Yuko hapa hapa.
Alikaa hapa yule ndevu si nani? Juzi anataka kujinyonga tumuokota huko.
Mabondeni.
Mabondeni huko.
Nani mabongo?
Huyo hapa. Huyo anataka kujinyonga.
Nani? Nani?
Asiseme kamati ya Lombaya.
Mimi ni nani?
Wewe anataka kujinyonga huyo.
Anataka kuondoka.
Wewe
Mimi nakwambia. Ndio maana nakwambia kwa ugumu wake huyu atakuja kumeza moto.
wewe ndo uonekane wewe. Anakupesa moto. Simba Simba.
Wana Yanga mnasema mna kikosi bora mpaka hivi sasa, mna timu bora kwamba hata atoke mtu hatuwezi tukaona pengo lile, hata atoke mtu hatuwezi tukalia kwa sababu ya mtu yule.
Simba Simba bwana.
Sasa mechi ya Mamelodi na Yanga ilionekana kuimbwa sana kwa wachezaji watatu hao, Yao Yao, Pacome Zouzoua na Khalid Aucho. Ile kauli ya kusema kwamba hata akitoka mtu sisi kwetu pengo alipo. Kwa nini tumeweza kuwaimba sana wao? Angekuwepo fulani, angekuwepo Aucho, angekuwepo Pacome.
Hawana mpaka sijui nani aje.
Hao wana lenki kubwa la kimpira. Umeelewa? Lenki yao ni kubwa. Hata ukiangalia lenki ya nani Mkude na lenki ya Aucho ni vile vile tofauti.
Mara
Umeelewa?
Kwa kauli ile isitumike sasa.
Kauli ile isitumike kwa sababu ni wachezaji wetu wote.
Pacome sijui lini.
Kwa sababu kocha ni mmoja na kocha anaenda kumfundisha mbinu tofauti tofauti wachezaji. Kocha nadhani ndo mchezeshaji, ila wale wanaenda kucheza uwanjani tu. Wanaenda kumaliza mfumo wa refa.
Wale wanakwenda kutekeleza walichotumwa.
Yeah.
Bana, huyo ni Isa Iman alikuwa akitema cheche hapa na kuwajuza yale, amekuwa amebeba bendera ya wananchi Yanga Africans mabegani kwake akiwakilisha wanayanga wote. Alikuwa akizungumza mbele ya Kapaka TV. Langu jina ni Njiva Osman, nilikuwa hapa kukujuza yale ambayo yanaendelea hapa Chamazi kwa Mkongo. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare.
Hapa ni Simba na Yanga.
Bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kuweza kupata habari zetu. Asante.